Alafu Waswahili husema mwerevu hajinyoi, lakini kuna wale ambao wamebadilisha msemo huu. Hata hivyo, John Khaemba na Stephen Kibet ni watu ambao wamewashangaza wengi kwa kujinyoa wenyewe. Wawili hawa ambao ni vinyozi katika mji wa Kapenguria wamejinyoa kwa zaidi ya miaka 15 sasa. Oscar Kakai aliwatembelea vinyozi hawa wazoefu wanaojinyoa na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Waswahili husema akili ni nywele na kila mtu ana zake. Akili hizi zimpelekea John Khaemba ambaye ni kinyozi katika mji wa Makutano Kapenguria kuweza kuanza kujinyoa yeye mwenyewe.
Hii kazi kwa vile nimefanya kwa muda, nimenyoa watu wengi. Mimi saa zingine kuchukua fursa yangu nikiwa niko na muda wangu, mimi mwenyewe hujinyoa. Hii vioo ni mbili, kuna ya mbele na kuna ya nyuma. Hapo hivyo unaweza pata ruhusa ya kujinyoa, ambapo ukijinyoa huku nyuma huwa inakuwa ngumu sana kujinyoa. Lakini unapotazama hii kioo na ya nyuma, ujiangalia na unajinyoa vizuri sana. Kwa sababu sisi wenyewe unapata mara mingi tumeshikika, tuko na kazi mingi. Ukiambia mwenzako hawezi kukunyoa, hawezi pata hiyo nafasi ya kukunyoa. Sasa inabidi mimi mwenyewe nichukue hiyo jukumu na niweze kujinyoa. Najinyoa vizuri hata kuliko mwenye ninanyoa.
Sio John peke yake ambaye hujinyoa, bali mwenzake Steven Ruto pia ni kinyozi ambaye hujinyoa.
Kujinyoa, kuna siku moja niliambia rafiki yangu ambaye tunafanya naye kazi, nasikia nywele imekuwa nyingi kwa kichwa, nataka uninyoe. Lakini kwa kuwa kazi ilikuwa nyingi, nikasema acha nijaribu. Na kweli nikajaribu na nikajinyoa tena vizuri sana. Kuanzia ile siku nikaona kujinyoa ni nzuri sana. Hata najinyoa staili bila wasiwasi.
Ama kwa kweli mwerevu hajinyoi, lakini tumepata kuona kwamba kuna wale ambao hujinyoa. Nikiripotia NTV Mashinani, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.